Kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Television Tumaini na msikilizaji wa Radio Tumaini, ninapokualika katika wasaa huu wa kipindi hiki maalum kabisa kwa namna pekee siku ya leo tutazungumza na askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda Mhashamu Eusebius Nzigilwa. Naitwa John Oliver Tilibongi, niliye mdogo kati ya wadogo wote, nikwambia falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. Awali ya yote ninapokualika mtazamaji wa Television Tumaini na msikilizaji wa Radio Tumaini, kama nilivyokuambia siku ya leo basi tutazungumza na Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu wa Jimbo Katoliki la Mpanda, ambapo awali basi alikuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Moja kwa moja basi nirejee kwa baba askofu nikikualika katika kipindi hiki. Baba askofu, karibu sana.
Asante, asante, asante.
Na kwanza hongera kwa askofu wa Mpanda.
Asante, nashukuru.
Ndio. Ninapokualika katika kipindi hiki basi mtazamaji na msikilizaji angetaka kupenda kujua hasa historia yako, wewe ni mzaliwa wa wapi, mzaliwa wa ngapi, na sehemu zile ambazo umepita hasa katika majundo mbinu ya kuingia katika Ukristo na baadaye katika elimu ya sekondari na shule ya msingi.
Asante. Kama ulivyosema, mimi naitwa Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu mpya wa jimbo la Mpanda. Historia yangu ya maisha inaanza tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 1966 nilipozaliwa katika hospitali ya Sekou Toure mjini Mwanza. Wakati huo wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi kule Mwanza na ndipo na mimi nilizaliwa. Ingawa nilizaliwa Mwanza, mimi sio Msukuma. Kule wazazi walikuwa kikazi. Mimi mzazi wangu baba ni mtu wa Iringa na mama ni mtu wa Mbeya. Lakini sisi Tanzania hapa tunaweza wazazi wakafanya kazi sehemu yoyote ile, na ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo nilizaliwa huko Mwanza mwaka 66. Basi na kwa sababu za kikazi mwaka huo 66 wazazi wangu wakawa wamepata uhamisho kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wakaja mwaka 66 tukahamia Dar es Salaam. Tukakaa hapo Dar es Salaam kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 66 mpaka 69. Wazazi wakapata tena uhamisho kwenda Tanga. Wakaenda Tanga na mimi nikiwa bado kadogo, unaweza ukajua labda na miaka mitatu tu hapo. Tukaenda Tanga na kule Tanga wazazi walikaa kwa miaka mingine mitatu. Babangu alikuwa anafanya kazi shirika la posta na simu la Afrika Mashariki, na mamangu alikuwa ni muuguzi katika hospitali za serikali. Amefanya kazi kwa hospitali nyingi nyingi tu. Kwa hiyo tulienda Tanga hiyo mwaka 69 na mwaka 71 wakapata tena uhamisho kurudi tena Dar es Salaam. Kwa hiyo kuanzia 71 hapo na mimi ndo na miaka mitano tumerudi tena Dar es Salaam. Na tangu mwaka wa 75 mpaka leo tuko Dar es Salaam, na wazazi walistaafu wakiwa hapa Dar es Salaam, wamefariki hapa Dar es Salaam na tumewazika hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo na mwaka 72 ndio mimi nikaanza chekechea hapa Dar es Salaam katika shule ile ya awali ya Msimbazi. Wakati ule ilikuwa kule ambako sasa hivi tunaita San Damiano kule kwenye makao makuu ya shirika la Wakapuchini. Kwa hiyo nikasoma kule 72 na 73 na 74 nikaanza darasa la kwanza katika shule ya Msimbazi Boys. Wakati huo sisi tulikuwa tunakaa Ilala Magorofani, kwa hiyo tulikuwa parokia ya Msimbazi. Kwa hiyo tukasali, tukawa tunasali parokia ya Msimbazi na ikawa nasoma shule ya msingi Msimbazi Boys kuanzia hiyo mwaka 74 mpaka mwaka 80, na mwaka 80 tukamaliza darasa la saba, tukafanya mtihani wa kujiunga seminari, na mwaka 81 nikachaguliwa kujiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro. Kwa kule Morogoro nilisoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, seminari hiyo hiyo moja. Kwa hiyo kuanzia 81 hadi 87. Kwa hiyo tulipomaliza pale mwaka 87 kidato cha sita, jimbo la Dar es Salaam lilikuwa na utaratibu kwa waseminari wake kabla ya kuingia seminari kuu waende jeshini. Kwa hiyo mimi na wanadarasa wenzangu wa jimbo kuu la Dar es Salaam tukaenda kwenye kambi tofauti tofauti za jeshi kwa mujibu wa sheria wakati ule. Kwa hiyo mimi nilienda kwanza kwenye kambi ya Oljoro iliyoko Arusha, nikakaa kule miezi 6 ya ukuruta, kwata na mafunzo mengine, na miezi 6 iliyofuata nikahamishiwa kwenye kambi ya Mgulani iliyopo Dar es Salaam, ambapo sasa hivi kule Jitegemee kule. Kwa hiyo tuliingia ile jeshini Juni 87, tukatoka Juni 88. Na mwezi Julai 88 ndio tukaingia sasa seminari kuu, na mimi nilipangwa kwenye seminari ya Kibosho Moshi kwa masomo ya falsafa. Wakati huo tulikuwa tukifanya kozi ya falsafa kwa miaka miwili, ilikuwa ni kozi ya diploma. Kwa hiyo tukasoma pale Kibosho seminari Mwaka 88 hadi mwaka wa 90. Na mwaka wa 90 tulimaliza mwezi Juni na Julai tukajiunga na seminari kuu ya Kipalapala kwa masomo ya teolojia. Kipalapala tulikuwa tunasoma miaka 5 ikiwemo na mwaka wa uchungaji. Kwa hiyo kuanzia mwaka 90 mpaka 95 ndio nilikuwa Kipalapala, na tulimaliza kule mwaka 95, na Januari ya mwaka 95 nilipata daraja ya ushemasi pale St. Joseph Cathedral Dar es Salaam kutoka kwa Askofu Mkuu Polycarp Pengo, na mwezi wa 6 tarehe 23 Juni mwaka wa 95 ndio tukapewa daraja la upadri pale pale katika viwanja vya Msimbazi, jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio kuzaliwa mpaka upadri, safari ilienda kwa mtindo huo. Na baada ya upadri maisha yaliendelea kichungaji sasa.
Ndio, nashukuru sana Baba Askofu kwa maelezo haya mazuri hasa kwa historia. Labda kidogo msikilizaji na mtazamaji anapenda kujua kwamba baada ya kubatizwa baada ya kuzaliwa, je, ulibatiziwa wapi? Na kisha basi tuweze kuangalia sakramenti zile ya kwanza ubatizo, komunio ya kwanza na kipaimara, alafu kisha tuangalie sasa asili ya wito wako. Wito wako ulianzia wapi?
Asante sana. Kama nilivyoeleza, nilizaliwa Mwanza, na wiki mbili baada ya kuzaliwa, wakati mimi nazaliwa tayari babangu mzee Alfred Nzigilwa alikuwa ameshapata uhamisho kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Lakini mama alikuwa amebaki kule Mwanza kwa sababu alikuwa anaonekana yuko katika hali ya kusubiri kupata zawadi kutoka kwa Mungu ya mtoto. Kwa hiyo wakati baba ameshatangulia Dar es Salaam, mama na dada zangu na kaka zangu tulikuwa bado tuko kule kule Mwanza. Kwa hiyo nilivyozaliwa nilibatizwa kule kule Mwanza wiki mbili tu baada ya kuzaliwa, na baada ya mwezi mmoja baada ya kuzaliwa ndo tukahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo nilibatizwa Mwanza kwenye Cathedral ya Mwanza, nadhani mpaka sasa hivi bado ni cathedral, ambapo ni kanisa la Bugando pale. Ilikuwa ni tarehe 27 mwezi ule wa 8 mwaka 66. Na baada hapo ndio safari ya kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam ikafanyika nikiwa tayari nimeshabatizwa. Komuni ya kwanza nilipatia katika parokia ya Msimbazi hapa Dar es Salaam, kwa tukavyoambia kuanzia 72 mpaka upadi tulikuwa tunakaa kule parokia ya Msimbazi. Kwa hiyo komuni ya kwanza nilipatia Msimbazi mwaka, ilikuwa ni tarehe 2 Oktoba mwaka 1977, na kipaimara nilipata pale pale Msimbazi, ilikuwa ni tarehe 8 Juni mwaka 1980, niko darasa la 7. Komuni ya kwanza nilipata niko darasa la 4 na kipaimara nilipata nikiwa darasa la 7. Na wakati ule tukiwa wadogo pale Msimbazi ndio tulikuwa watumishi, na tulikuwa tuna padri anaelea miito, Padri Constantino. Naye ndo alikuwa anatulealea na kutuhimiza wanaotaka kwenda seminari, wanaotaka kuwa mapadi, basi na sisi tulikuwa tunajitokeza tokeza humo, akatuhamasisha hamasisha, tulikuwa tunavutiwa, na baadaye ndo tukaja tukafanya mitihani ya kujiunga na seminari, na ndio mimi nikawa nimechaguliwa kwenda seminari ya St. Peter's Morogoro.
Ndio, nashukuru sana kwa maelezo haya na kwa swali hilo. Sasa je, tuangalie kwamba sasa hivi Baba Askofu umetimiza miaka 25 ya upadre. Mara tu baada ya kupata daraja takatifu ya upadre, unaweza kutueleza kwamba katika miaka 25 ulipita pita wapi na nini, na basi baadaye tuangalie pia hata uteuzi wako wa kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Asante. Miaka yangu hiyo 25 ya upadri, kwanza nilichaguliwa kuwa askofu msaidizi wa jimbo Dar es Salaam nikiwa na miaka 15 ya upadri. Na hiyo miaka yangu 15 hiyo ya awali ya upadri, kituo changu cha kwanza nilikuwa kule Kunduchi Mtongani kwenye nyumba ya malezi. Nilikaa pale kwa miaka miwili hivi na nusu. Na baada ya kutoka pale nikapelekwa Visiga Seminari kuwa gombela, kuwa rekta. Na baada ya kutoka pale Visiga Seminari nikapelekwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanya masomo ya juu. Nikarudishwa tena Visiga Seminari kuendelea kuwa gombela tena kwa mara ya pili. Na baada ya nikiwa pale pale bado gombela wa seminari ya Visiga, Baba Askofu Mkuu Kardinali Pengo akanituma tena niende chuo kikuu kwa ajili ya kufanya masters ya elimu na utawala. Na nilivyoenda kufanya hiyo elimu masters hiyo degree pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati tunakaribia kumalizia ndo nikateuliwa kuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa muktasari ni kwamba katika miaka yangu hiyo ya awali ya upadri, miaka miwili nimeitumia Kunduchi Mtongani, Miaka 7 nimetumia Visiga Seminari kama rekta kwa vipindi viwili tofauti, na miaka 6 nimetumia nikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ukijumlisha ile miwili ya Mtongani, 7 ya Visiga na 6 ya Chuo Kikuu, nakuta miaka 15 ya kwanza imekwenda. Na 10 sasa tayari nikawa ndio askofu sasa, miaka 10 ya uaskofu. Kwa hiyo nimefanya kazi kwenye sehemu hizo. Na vile vile nilifanya kazi katika parokia ya Makongo Juu wakati nafanya shahada hiyo ya uzamili ya masters pale Chuo Kikuu. Nilikuwa nakaa katika parokia ya Makongo kama paroko msaidizi. Na niliteuliwa kuwa askofu msaidizi nilikuwa paroko msaidizi. Maparoko wasaidizi wachache wanachaguliwa kuwa maaskofu, nadhani mimi ni mmoja wapo.
Ndio, nashukuru sana. Sasa tuambie kwamba unazungumziaje sasa miaka 25, umetueleza vizuri. Twende miaka 10 ya uaskofu. Hasa tukianza na uteuzi kwanza, ulipokeaje uteuzi wako wa kuwa askofu?
Ya, ile wakati ule kama nilivyosema nilikuwa mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nilikuwa bado sijamaliza. Wakati naendelea na harakati zetu pale, tulikuwa kwenye kipindi cha utafiti, tulikuwa tumeshamaliza coursework, tulishamaliza ile masomo ya darasani na mitihani tulishamaliza. Sasa tuko kwenye field huko kufanya utafiti. Ndio katika kipindi hicho ndio nikawa nimeitwa na balozi wa Baba Mtakatifu hapa nchini Tanzania, wakati alikuwa Askofu Mkuu Joseph Chenot, na kuniambia kwamba Baba Mtakatifu amekuteua uwe askofu msaidizi wa Dar es Salaam. Sasa katikati ya research unapata taarifa hiyo kidogo inakushtua kwa sababu ulikuwa uitarajii.
Labda tuambie kidogo, alikuita katika mazingira gani?
Alinipigia simu, nilikuwa Kunduchi, nadhani aliuliza huyu Padre Eusebius nitampata wapi, akaambia yuko Kunduchi, nadhani akatafuta namba yake akaipata. Mimi nikaona namba simu inakuja pale kupokea, nikaona mtu ananisalimia kwa furaha kabisa hivi, akasema wewe ni Padre Eusebius Nzigilwa? Nikamwambia ndio. Akasema bwana, nina salamu zako nzuri. Akajitambulisha kwamba yeye ni nuncio, balozi wa Baba Mtakatifu. Sasa nina salamu zako nzuri hivi, ningeomba ukiwa na nafasi katika siku za karibuni uje unione. Nikamwambia kama lini hivi? Akasema leo au kesho unaweza ukaja kuniona. Sasa unajua wakati wa utafiti sio siku za darasani, kwa sababu labda niko kwenye kipindi. Mara nyingi utafiti unafanya mwenyewe, unajipangia ratiba. Kwa hiyo sikuwa na, nikasema basi nitakuja leo baadaye, ili nilikuwa namalizia kazi zangu kidogo pale, ndio nikamfuata.
Lakini hapa hakukuambia kwamba ni nini, akwambia kwamba na salamu zako nzuri.
Hakuniambia hapo mimi sikujua, na hata alipokuwa ananiita sikujua ni nini hasa. Nilikuwa na mawazo mengine mengine tu, labda nimepata scholarship hivi maana na nini, yani nilikuwa nategemea, nilikuwa niko katika ulimwengu wa taaluma wakati huo, mawazo yangu yako kitaaluma zaidi.
Mawazo yako yalikuwa ni kusoma.
Tena na wakati ule, wakati mimi nasoma pale, tayari Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza walikuja kumwomba Baba Kardinali Pengo kwamba Eusebi akimaliza chuo aje Sauti Mwanza.
Ukafanye kazi
Na Baba Kardinali akawa ameshawakubalia. Kwa hiyo akaniambia bwana, ukimaliza hapo unakwenda Mwanza.
Mwanza
Kwa hiyo mimi nilikuwa najiandaa tu nimalize pale niende Mwanza. Tena wakati ule makamu mkuu wa chuo VC alikuwa Father Kitima, ili kuhakikisha kwamba simponyoki, akawa ananitumia tumia na hela za stationery, hela za kutafuta za hela labda ili kwenda aone kabisa kwamba tayari kuna staff wetu yuko kwenye mafunzo.
za usafiri labda, yuko njiani anakuja
Kwa hiyo alipokuwa ananiita nilijua iko katika line ile ile tu kwamba ukimaliza labda kuna fomu nyingine jaza ili ukaendelee na masomo na nini.
afanye PhD.
Mimi nilikuwa nafikiria vitu vya mtindo huo vya kitaaluma zaidi.
Ndio.
Sasa nafika pale Oysterbay pale kwenye ubalozi wa Vatikani, ndio ananiambia bana, na barua yako kutoka kwa Baba Mtakatifu Benedikto, wakati alikuwa ni Benedikto wa 16, amekuteua kuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam. Kama kidogo pale nilishtuka, tayari nilishtuka sana kwa sababu yani kichwani sikuwa na wazo hilo na wala sikulitarajia. Kwa sababu tayari Baba Kardinali alishaniambia baada ya kumaliza shule naenda wapi, na tayari VC nilikuwa nawasiliana naye kwamba nini nitaenda kufanya baada ya kumaliza hapo. Na kwa sababu Sauti alishaniambia tu ukija hapo ukae mwaka mmoja ukafanya PhD na nini. Kwa hiyo kulikuwa kuna plani ambazo tayari chuo wanacho na Baba Kardinali alikuwa ameshaziafiki hizo plani zao. Kwa hiyo ilivyokuja ile ikawa kidogo ni kitu ambacho mimi sikuwa nimekifikiria. Na akaniambia basi nenda kajifikirie, alafu kesho uje unipe jibu, na jibu lenyewe basi itabidi uandike kwenye karatasi unajibu nini kuhusu hiyo ofa ya Baba Mtakatifu. Nikaenda zangu nikarudi Makongo Juu, akatona kama parokia Makongo Juu, nikajitafakari tafakari, nikasema kumkatalia Baba Mtakatifu jambo la kitume hili Ni sio sahihi. Basi kesho yake nikarudi tena pale, nikawa nimekubali na nikawasilisha barua yangu ya kukubali. Basi ndo pale tukacheka cheka kidogo na nini, ndo tukapanga sasa lini itangazwe. Kwa kawaida ilitangazwa baada ya wiki 2 tangu mimi nilivyopewa taarifa.
Aha. Na baada ya kupewa barua hiyo kwamba uliondoka, ulimshirikisha mtu yoyote au?
Ano, kwa kawaida wakishakwambia hizo taarifa wanakwambia hizi habari ni siri mpaka zitakapotangazwa na Roma wenyewe. Kwa hiyo unabaki nayo moyoni tu kimya kimya tu.
Licha kwamba umekubali, umeeleza.
Nimekubali, nimeweka kwa maandishi, nimejibu yes, nimeletewa taarifa na Baba Mtakatifu na mimi namjibu kwamba nimekubali. Kwa hiyo nikishakubali naiacha pale kwa balozi wa Baba Mtakatifu, alafu mimi naondoka kimya kimya. Kwa hiyo sio, nadhani alikuwa nafahamu, alikuwa ni Kardinali Pengo, ndo alikuwa anajua kwamba kuna kitu kinaendelea, lakini sio mapadri wala watu wengine walikuwa wanajua kwamba kuna kitu hicho kinakuja.
Ndio. Na baada ya kurudisha sasa na uteuzi kukamilika, kwamba jamii ya nyumbani kwenu pale ukoo wa kina Mwanzigilwa walipokeaje? Au kulikuwa na chembe chembe zote za kuna mapadre wote au katika ukoo wenu? Kuna
No, katika ukoo wetu ni mpana.
Ndio. Kwa baba kwa mama,
Ndio, kote kote. Mapadri wapo kwa huko katika ile extended family wapo mapadri kutoka katika ukoo wetu na isipokuwa masista ndio wengi zaidi, watawa. Tuna katika ukoo wetu tuna masista wengi kuliko mapadi. Mapadi nadhani tuko kama watatu hivi na mwaka tumepata padi wanne Nzigilwa wa jimbo la Iringa, ni mtoto wa kaka yetu huko kwa makaka katika mababu, kwa baba wakubwa na baba wadogo huko. Kwa hiyo mapadi hatukuwa wengi, na wakati ule mimi napata upadri nadhani tulikuwa wawili hivi mapadri kutoka kwenye ukoo, wakaongezeka tena wengine wawili, lakini kwa askofu for sure nilikuwa ndo askofu wa kwanza kutoka katika ukoo upande zote, iwe wa baba au wa mama, ukoo kupata askofu mimi ndo nilikuwa wa kwanza, lakini nadhani hiyo sio issue hiyo kwa sasa.
Sawa, ndio, labda katika hali hiyo ukiwa padri kuna askofu yoyote au padri yoyote ambaye alikuwa anakuvutia katika utendaji wake wa kazi na labda wewe ukajaribu kufuata nyayo zile na ukaonekana miongoni mwa wale wanaofaa?
No, katika mapadri, ukiwa padri au hata ukiwa mseminari unavutiwa zaidi na mapadri. Unavutiwa zaidi na mapadri ukiwa mseminari na hata ukiwa padri. Yaani wewe unamwangalia zaidi padri, yani askofu unamwona yani ni wa mbali, ni wa juu mno kuanza kumwangalia. Yeye yule unamwona yule ni kiongozi wako, ni mchungaji wako mkuu, lakini katika utendaji wa kikuhani unaangalia zaidi mapadi. Na walikuwepo mapadi wengi ambao mimi walikuwa wananivutia kuanzia huko seminari tulikokuwa wanatufundisha wengine, na hata hapa jimboni ambao tulikuwa wanatupokea huku maparokiani ambao walikuwa wanatutendea kwa wema na ukarimu mkubwa, walikuwepo na walikuwa wanatutia moyo tu. Pale pale parokiani kama nilivyosema pale Msimbazi walikuwepo mapadri wa Fransiskani wa Kapuchini, walikuwa wanatutia moyo sana na walikuwa wanatuvutia. Na hata kwenye mapadri wa jimbo wakati huo wapo ndo akina Father Juvenalis Muba, nilimpenda sana naye alinipenda sana. Nimefanya naye uchungaji zaidi ya mara 4 wakati nikiwa frateli. Alikuwa anapenda sana nifanye naye kazi. Walikuwa akina Monsignor Deogratias Mbiku, wakati huo ndo akina Father Nyilawila bado sio wazee kama sasa. Tulikuwa nao na tulishirikiana nao na walikuwa wanatutia moyo kwa kweli. Na vile vile kulikuwa kuna mapadri wa mashirika ambao ndio walikuwa wanafanya kazi katika ofisi ya miito na wenyewe.